Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nakasirika ndio, kwa sababu Mama Sara aliniambia mimi tusifanye hayo mambo mpaka tuchumbiane au tuoane, na wewe tena unaanza kuja kuanza kuyabadilisha. Mimi sitaki.
Basi usipayuke. Shemela niambie.
Wewe niambie unataka ifanyikie wapi? Ili mradi yeye asijue.
Kikubwa ni hicho. Tunaweza tukapata sehemu fulani hivi ambayo imetulia kama garden hivi.
Rebeka haendi. Niamini mimi.
Sasa tunafanyaje?
Na hivi sasa hivi na hayo aliyomkuta haendi.
Sasa tutafanyaje?
Mimi nilichokuwa nafikiria maybe tufanyie nyumbani kwa sababu pia itakuwa ni birthday yetu. Inaweza ikawa ni issue nzuri, mradi tusimtoe mazingira ya mbali sana na nyumbani. Si unamjua yule mambo yake ataanza kuambia oh, sijui nani, atatoa vi excuse ambavyo havina kichwa wala miguu.
Mimi nafikiri hiyo imekaa poa sana. Ila sasa wasiwasi wangu atakubali?
Kwani kuna chochote ambacho umemfanyia kitamfanya?
Maana hamna kibaya nilichofanya, lakini unashangaa, mimi sitaki kuolewa. Si unamjua zake zile.
Amna, sidhani. Kwa jinsi anavyokupenda. Sidhani.
Sterling mwenyewe.
Tena kinaharibika nini sasa kwa mfano yani?
Cheers.
Hawezi kukataa. Ila mimi ambacho nashauri kwa yani mimi mwenyewe nilikuwa sitaki ifanyikie nyumbani. Lakini kutokana na vitu ambavyo Rebeka amepitia hizi miezi mingapi iliyopita hivi, yani sidhani kama atakuwa atahitaji tena kutoka nje ya hapa.
Ya kweli changamoto zimekuwa nyingi, kwa hiyo na kuunga mkono. Maana wewe ndio unajifanya Sterling, kila kitu unacheza wewe yani.
Asije kufanyaje kitu nikafeli bosi.
Si fresh. Karibu.
Asante, mambo.
Shwari na kweli.
Za siku. Mrs. Ethan, mambo. Za siku tele.
Sijaandika.
No need. Ziggy. Nilikwambiaje kuhusu msichana? Huyu dada Ziggy ni mke wa mtu. Unachokitafuta utakipata. Mimi wewe ni ndugu yangu, mshikaji wangu, mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo usije ukafikia bana kuingilia hapa kuna kitu nataka nikuharibie. Ni kwa usalama wako.
Dada, hiyo ndio umenifundisha wewe.
Huyu ni nyoka. Hivi nikisema nyoka naelewa? Yaani usiji involve na vitu vya huyu dada hata kidogo. Ziggy. Kwa sababu wewe bado unatafuta ndugu yangu. Huyu atakuharibia. Uongo unachokisema. Wewe sio mbaya wewe.
Unajua ndo maana najiuliza ni kwa nini mpaka leo uko hivyo ulivyo yani.
Unataka niweje sasa kijani hapa?
Kwa sababu yani kwa unapenda sana kunifuatafuata. Yaani kuna kitu gani ambacho umesahau kwangu mpaka unataka kunifuatafuata? Mpaka yani ukiniona mimi mahali lazima uanze kuteteleka, lazima uje uanze kuongea.
Mimi
Kuna kitu unachokitaka kwangu dada labda?
Diana, Princess, hakuna kitu ambacho nimesahau kutoka kwako.
Ndio mimi. Kwa nini unakuwa unaniogopa?
Mimi huyu ndugu yangu.
Sasa kwa hiyo kama ndugu yako nimharibie nini?
Kwa nini unamharibia? Wewe unajua kabisa mtu, wewe unajijua ni mtu aina gani. Kwa nini unamfuatafuata unataka kumharibia?
Nisikize nikwambie. Sawa?
Sijawahi kuona rafiki yangu huku mbali sana. Lakini
Mbali au uchochoro huo umekuna nini?
Uswahilini. Sijisifii kwangu wewe, unajua kwangu. Yaani kwangu kila mtu na geti lake. Lakini huku najua huku ndo unapika ugali, unatoka nje na kibakuli unaenda kuomba mboga.
Mimi sikatai mshikaji wangu, unajua ndani kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Nilikuwa napita maeneo ya huku nikaona nilivyokucheki ulivyoniambia upo.
Nikaona acha ni drop kwa sababu kuna kitu nataka nikuulize. Sikutaka kukuuliza tukiwa ofisini. Au sitaki kukuuliza tukikutana na gwanda zako zile. Maana mshikaji wangu unakazaga. Sasa nyingine nakwambia legeza kidogo.
Acha mambo yako Desmond.
Kwa sababu kuna sometime unaenda kuongea na mtu, yaani yule mtu ni shahidi. Hata kutoa ushahidi wa tukio anaogopa jinsi unavyo. Acha mambo ya kijinga, afu na kijana yule nani yako ya Kichaga hiyo.
Acha basi.
Hapo hapo.
Kwa umekuja kunitania, umekuja kufanya nini?
Okay. Amna mshikaji wangu, amna. Si unajua mimi napenda kuzingua mshikaji wangu. Kuna kitu unajua nataka nikuulize, kinanipa kidogo shida. Sasa unajua kukiongea pembeni wakati wewe mshikaji wangu tunapiga story, tunaongeaga vitu tofauti kibao. Tunafanya kazi ofisi moja. Nikaona wacha ni bump tu hapa kwako nikwambie. Kwa nini kumekuwa na hali fulani ya wewe mara kuwekwa field, mara kurudishwa bench ofisini, mara unapewa sijui likizo, sijui upumzike, yani ambazo hazieleweki, yani tupo katikati ya labda upelelezi wa kitu fulani, lakini tutashangaa unaniambia bwana nakupigia simu hata tukutane huku, napewa niende na Lucy, wewe unakuwa upo. Kuna tatizo gani au kuna nini kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Acha tu nikwambie ukweli.
Ndio nataka uniambie ukweli kwa sababu mimi najua mimi naye tufichane.
Unajua Chief Adam ananitaka kimapenzi.
Yaani nilijua, yaani nilikuwa nahisi hiki kitu.
Lazima kila mtu ahisi, unajua kwa jinsi anavyonifanyia.
Jamani, yule baba yule baba. Nisikukatishe eh?
Yule mzee kuna kipindi fulani alikuwa ananifuatilia. Unanielewa?
Okay.
Na alikuwa na ile nia ya dhati kabisa. Umeshanielewa? Sasa lakini nimekuja kuingia kwenye kitengo, kuingia kazini, ameweza kunifanyia ni yani ile nia ambayo niliona nje ni tofauti na ambavyo ipo sasa hivi ofisini. Yaani sasa hivi anatumia sana madaraka yake kuniumiza mimi. Kwa hata kama tuseme ningeamua kumkubalia yule, sidhani hata kama tungeweza kudumu. Umenielewa? Na ukiangalia sasa hivi mimi tayari nimeshaamua kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Sasa inakuwa ni napata tabu. Yaani napata tabu, yani ni tofauti na vile zamani ambavyo sikuweka mahusiano na mtu, sikuwa na mahusiano. Nilikuwa niko free, nilikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuweka mahusiano naye. Lakini Desmond atakuja leo, atanichinchia na hili, atakuja atanichinchia na hili, mara anitishie, mara niambie usiponikubalia nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Yaani barua zile nalimwa barua kila siku. Barua mpaka zinatumwaga nyumbani.
Leo umewahi?
Mimi si niko faster, ufikiri kama wewe.
Una lolote? Umewahi mara moja basi unavimba. Jitu.
Be?
Hivi sasa yani wiki mbili hizi umepooza, alafu kazini huonekani, hata upigi simu labda kutuambia bwana kuna tatizo hivi na hivi na hivi. Kunani shoga yangu?
Vivian wewe acha tu. Yaani wiki yote hiyo ilikuwa ndio nilikuwa naumwa hatari.
Ndio ungesema sasa.
Niliona haina haja kuambia. Hata hivyo ukichanganya na matatizo yangu ya nyumbani, huku nilikuwa naumwa, huku nyumbani kuna matatizo, basi ilikuwa tafrani. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu niko sawa. Lakini mambo anasemaje?
Ah, si tuko poa kama unavyotuona, tunaendelea na harakati.
Mambo ni mazuri.
Nimeamini huyu anaumwa.
Hivi Jitu, uko sawa?
Yaani nacheka sio kama mazuri.
Mbona kama naona hesabu hazijakaa sawa huko vipi? Ha?
Nashindwa yani sijui nianzie wapi.
Au na mning'inio jana ulikunywa sana?
Natoka kusema hapa sasa hivi kwamba nilikuwa naumwa tena nipige vigumi vya nini? Sijitaki.
Basi ameisha, maana uchelewi kupaniki hapa.
Unanijua mimi za kwangu.
Nakujua ndio.
Mimi sio mjinga leo kukuita hapa ofisini, na naamini kabisa utanielewa kwa kitu ambacho nimekuitia. Please and please and please, nakuomba tena sana Lucy, sihitaji uingilie kabisa kabisa ndoa yangu mimi na Desmond. Yaani imeonekana kama ni kitu ambacho kinakuumiza sana, yaani kinakuwasha sana, unashindwa kulala, unashindwa kula, unashindwa kuinuka, kisa tu ndoa yangu mimi na Desmond. Sasa sijui ni kitu gani haswa ambacho kinakukereketa wewe moyo wako, unashindwa kutuacha sisi na amani ambayo tuko nayo, ambayo umetuacha nao toka unanijua mimi na Desmond.
Suzi, kati ya mimi na wewe nani anataka kuvunja ndoa yake?
Wewe unataka kuvunja ndoa yangu Lucy,
Mama, mwanamke mpumbavu ndo anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
ukimaanisha mimi ndo mpumbavu na nataka kuvunja ndoa yangu mwenyewe.
Ya, mwanaume gani ataweza kuvumilia upumbavu unaofanya? Suzi, hauko kianamke, mwanamke gani umekakamaa kwanza? Yaani hata ukionekana hivi mtu hawezi hata kuhamasika. Hilo la kwanza kabla sijaenda kwenye matendo. Unatakiwa uwe sexy. Ukiniangalia yeye mwenyewe tu anakuja. Mama, umesahau kama ulinichukulia mume wangu tulivyokuwa nje? Mkanifanya mimi kama chizi. Yaani mkawa mnafanya mambo yenu, yaani mmejiachia kiasi kwamba mimi yani mlinifanya pale kama robot, si ndio? Sasa hivi roho inakuuma. Mkuki kwa nguruwe, si ndio? Na bado yani hapa ndo kwanza mwanzo na mwanaume nimeshamweka hapa.
Na mwanaume umeshamweka hapa na unaongea kabisa ukiwa na akili zako timamu, na mwanaume ushamweka hapa.
Ndio maana unapapatika.
Mwanaume gani umemweka hapa?
Ndio maana unapapatika.
Sikiliza nikwambie.
Suzi mama, usingemweka hapo usingepapatika. Yaani mimi ndio Lucy. Nikishaamua nimeamua. Sasa hivi Desmond hasemi chochote. Nimemweka hapa. Mambo yote yametaradadi. Kwa hiyo mama, pumzika. Au tafuta mtu wa kukusaidia.
Aha, Desmond ushamweka hapa. Mimi napapatika, right? Nikwambie kitu. Tatizo lako ni moja Lucy. Una kiranga na wanaume.
Sio moja.
Tena ngoja nitoe kabisa, nisije nikaribu kazi. Yaani tatizo lako
Suzi, eti ngoja nitoe, maanake nimekuchanganya na bado inakuingia.
wala haujanichanganya bado. Ngoja nikuchanganye mie vizuri, nikutokoteshe kabisa.
Kwanza nina habari zako najua eh?
Of course huwezi kuacha kuwa na habari zangu mimi.
Nimezipata. Nina habari zako nyingi tu ambazo nimezipata kwa pacha wangu. Sawa? Sasa nisikilize dada. Tena unisikilize vizuri wewe paka shuka ushindikana na mtume. Upo shoga yangu? Unaponiona mimi nilipokaa, niache kama nilivyo kwa sababu najitahidi siku hizi kuwa mstaarabu unajua. Alafu unapokuwa umeona watu wazima wamekaa wanaongea vitu vya msingi, hutakiwi kuja kuanza kuongea hivyo viporojo zako unazoongea. Niwe mke wa mtu, niwe malikia, niwe nani, haya kuhusu.
Sasa ndio naweza kuamini kwa nini uliachika.
Kwamba
Tatizo you are too much, yani too much talkative. Kwa nini unakuwa hivyo wewe dada? We msichana, ngoja kwanza. Unajua mpaka mtoto wa kike umeolewa, umeachika.
kawaida yangu na wewe una ndoa gani?
Si utafute vya mimi sihitaji.
Umeolewa na nani? Kudanga kumekushinda, kwa usigeli kumekushinda.
Shemela, subiri.
So, we acha nimalize.
Ngoja, ngoja kwanza.
Yaani na unfinished business na huyu binti hapa unajua eh? Sijui unanielewa? Hivyo vyote vimekushinda dada. Bado ukiniona Diana lazima unifuate. At least hata mimi nimeolewa nikaachika, nishatoa nuksi kwa wazazi wangu. Wewe mwenzangu una ndoa ipi?
Umetoa nuksi, umejiongeza nuksi shoga yangu.
Siwezi nikajiongeza.
Kuolewa kuachika. Shoga yangu kama kwa hujui, atakuja mwingine, atakuoa, atakuacha.
We
Shoga hiyo sio vya kujisifu kusema umeolewa umeachika.
sio mbaya. Nitaongeza rekodi. Wewe umeolewa ndoa ipi?
Mimi I don't need it. Kwa nini niolewe? Kwani huyu anafikiri ndoa ni kitu gani?
Bwana sikilizeni, afu hii sehemu ya starehe mbona mnapiga piga kelele bwana, mshemu ache hizo habari.
Nashangaa umemtoa wapi?
Sasha, hii mara ya pili unajua.
Eh?
Ziggy.
Mara ya mwisho ulifanya hivi hivi, ukaharibu.
Shoga yangu, sifanyi hivi kwa kutaka kuharibia.
Ah, sasa lazima unishike sasa.
Yaani naona unisikii, huyu mtu sio Ziggy.
Ah.
Hataki, fanya uende shoga yangu.
Sasha, shida nini?
Yaani hapa wala huhitajiki ndugu yangu. Alafu kila nitakapoingia mimi, huwezi kuingia darling. Kwa sababu mimi na wewe ni watu wawili tofauti kabisa yani. Kwa hiyo hata usijisumbue. Yaani hapa hata uongee hadi na visivyoongea. Hawezi kukuelewa. Go take your drink, enjoy yourself.
Sasha, endelea na starehe zako.
This woman is a witch. I'm telling you. Na kama umeweza kuingia, bro.
That is none of your business.
Of course, darling. That's why I love you. Fanya uende. We don't need you.
No. Mimi sitaki kusikiza chochote bwana.
Oho! Bye, utaendelea kutingisha shoga yangu hata washtuki. Unamjua wapi?
Huyu sister alikuwa anafanya kazi pale ambapo mimi nafanya. Kwenye ile pub pale. Kwa hiyo huyu sijui alikuwa anafanya biashara gani na yule bosi wangu.
Achana na yani yule mtoto mdogo wala.
Anasema shemu unaongea sana kama unaimba taarabu.
Of course lazima kwa mtu atakapoingia kwenye anga zangu ndio lazima ujue ndugu yangu unaenda kuoa wapi.
Sasa naanza kupata majibu kwa nini kila nilipokuwa nimekaa na Rebecca, kila anayemfuata akimuona lazima amtolee povu.
Sasa mimi si ndo Sterling mwenyewe.
Yaani unajua ushawahi kuona mtu ana kihelehele afu kihelehele kikaisha. Yaani unajua yani hata sijui nisemeje.
Desmond, acha tu.
Unajua mimi kuna movements nilikuwa naziona, yani anaweza tukawa tunafanya kitu kwa pamoja lakini akakuita wewe pembeni. Sasa nikawa labda kuna majukumu extra ya kazi anakupa. Sasa mimi kinachoniuzi ni kwa sababu kitendo hiki anachokifanya yeye mara kukwamisha huko kinaathiri utendaji mkubwa sana sisi wa kazi, especially inapokuja kwenye swala labda la upelelezi. Unakuta kesi tunaanza mimi na wewe tunaifuatilia. Baadaye wewe eti umepewa likizo naunga na Lucy. Lucy inabidi nianze kumpa details from tulipo tulikuwa tumeishia mimi na wewe.
Desmond, naumia kwa sababu hii kazi sikuifanyaga mimi tamaa, ujue. Sikuja kwa ajili ya tamaa. Yaani ni kama ni wito wangu ambao yaani nilisukumwa kuingia kwenye hii kazi. Lakini nilichokikuta utafikiri kwamba labda sijui ni kitu gani kimenifanya nije. Naumia sana. Naumia sana sasa. Najisikia vibaya.
Sasa unajua kinachoniumiza zaidi ni kwamba mimi nakujua una utendaji mzuri sana wa kazi. Sikusifii kwa sababu mshikaji wangu. Pia naongea kwa sababu kama mfanyakazi mwenzako. Una ufanyaji mzuri sana wa kazi. Na kikubwa ambacho mimi kinaniuzi ni kwamba yeye hawezi kukurecommend wewe unafanya kazi vizuri mpaka ufanye hayo mambo yake. Si ndio maana yake?
Ndio hivyo, anataka rushwa ngono. Anataka niwe naye kimapenzi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yes, anajifanya anajua. Mimi naweza tukamfanyia mchezo. Ili swala tulikomesha kwa sababu watu kama hao wanadhalilisha kitengo chetu, wanadhalilisha nchi yetu, wanadhalilisha viongozi ambao wanasimamia sekta hizi za kwetu. Si unanielewa? Kwa hiyo lazima ili jambo si tulikomeshe, na mtu pekee wa kunisaidia ni wewe. Ila tu kitu kimoja, hatuwezi kufanya hiki kitu kama hatuna ushahidi wa kutosha. Kumbuka yule ni mbosi wetu, vile vile tutahitaji kuwa na kitu ambacho utakionyesha au record au kitu chochote ambacho kitaprove kwamba kweli anafanya hivyo vitu. Hapo ndo tunapoweza kumtia hatiani. Lakini hivi tukiongea tu hivi, wewe mimi nakuomba nisaidie. Mimi nitatafuta namna ya kufanya. Sawa? Wewe unanijua mimi nilivyokuwa mbishi kwenye masuala ya kutafuta kitu. Nitakitafuta kitu tutafanya. Lakini wewe kwa upande wako hakikisha mimi unanitafutia ushahidi wa aina yoyote katika haya ulioniambia. Cheza karakta zako zile. Tuna sehemu tumesoma masomo ya undercover mangapi? Cheza picha moja hivi ili mradi tupate ushahidi. Haya mambo wote nani?
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Fanya hivyo.
Sema kuna issue fulani tunaifanya, mpango fulani tunaofanya, kama endapo ukikamilika mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Wazee wa kimya kimya hao.
Alafu tutatamba. Tunajua sisi wazee wa kimya kimya tutatamba. Na vipi kuhusu wale wanamuziki Beto na Ziki?
Oh. Unajua nini? Wale niliamua kuachana nao. Na niliachana nao kwa sababu
Basi sawa, hakuna hela.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaondoka wote au unabaki mwenzangu?
Mimi nimekuja peke yangu. Wewe nenda, mimi niache hapa hapa. Leo nina mpango wa kumeza belea.
Do.
Afu hilo namaliza peke yangu hilo.
Ila una roho mbaya mwenzangu. Nimekaa hapa muda wote sasa kuniagizia mbili tu hamna.
Mbili za nini? Si umesema si wazee wa kimya kimya? Hapa tunamenya, manake ni kamati ya fitina.
Haya bwana, mimi naondoka hivyo.
Kamati ya roho mbaya.
Baadaye.
Haya bwana, vipi?
Jitu, leta belea hapa. Napiga nusu, jioni namaliza.
Sikiliza nikwambie, tatizo lako ni hili moja.
Kwanza hauna bahati na wanaume.
Asante.
That's number one.
Yeah.
Number two ni kwamba hauna, yani mpaka leo umekaa haujawahi kupata au kuona watu ambao tuna maisha mazuri yenye amani na furaha kama mimi na Desmond. Unatamani ndoa leo kesho, lakini bahati mbaya sasa, dada, ulivyokuwa na bahati mbaya haujapata huyo wakukwambia hata dada, naomba tai pete nikuvalishe basi. Hicho kitu hata hujapata. Na huyo unayemzungumzia huko kwamba niliwahi kutembea naye mimi Lucy, ukumbuke kwamba ilikuwa ni bahati mbaya na nilikuombaga msamaha. Sasa kama wewe unataka kuanza kuyarudisha sasa hivi, ni bora ungerudisha kabla mimi sijaona na Desmond. Look at this. Bora ungerudisha mimi sijaona na Desmond. Nishaonana naye. Babu sasa hizi unaanza tena mwenyewe hakutaki.
Suzi mama, najua unapapatika sababu la mimba limekuchoma. Na hapo ni mwanzo tu, na mimi huwa nafurahi sana nikitoa dozi mtu ikamwingia. Ndio maana yanakutoka.
Aha. La mimba likanitoka. Wewe ameshaamini kama mimi nina mimba?
Kwa nini umeniita ofisini?
Ameamini nina mimba au wewe tu?
Kwa nini umeniita ofisini?
Excuse, nimekuita ofisini tuje tuyamalize, lakini naona hutaki tuyamalize mimi nawe. Sasa basi, sikiliza, wewe unaweza ukaondoka tena, toka kwenye ofisi yangu. Ukiniharibia ndoa yangu Lucy, utajua kama mimi ni Dr. Suzy au sio Dr. Suzy. I swear.
Mimi Suzi mama, mimi najua ni doctor, ni daktari wa watu lakini sio daktari wa Desmond. Kwa hiyo Desmond hapa amefika. Na mkuna na mtibu vyovyote anavyotaka. Kwa hiyo mama
Unamkuna, unamtibu. Asingekuwa anakaa ndani kwangu kila siku, nisingekuwa naamka naye.
Suzi, Suzi, mama mwenye kisu kikali ndo anakula nyama tena.
Mungu. Nisikilize sasa, wewe unaweza ukaondoka, uone hata haya, mwanamke mzima ovyo.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia.
Ila unajua ni kweli. Unajua inapofikia wakati unachambua chuya na pumba, na inabidi tena uchambue mchele na pumba ili chakula kipike kilivyo.
Kuna mengine walikuwa wanakuja kwa kazi ya kiofisi tu, usiwe wasiwasi.
Kweli.
Kwani unafanya hivyo lakini?
Kidogo tu.
Mbona unakuwa kama tu wanawake wa mjini ambao
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.